Jana tulifika tu, unansemesha Baraka?
Hapana, hapana mwalimu.
Nilikuwa nakimbizana na kaka Muvu kwanza aka keshanipa mazoea hizi pips 50 50 hizi jana na leo. Okay, sawa, wakati mwingine unafanya tu.
Ah, hii saa 10 sasa hii itabidi tukianza na nini, kianza live hapa kila siku niwe naamka saa 9 na dakika 40, sababu hii sasa imekuwa mazoea sasa. Kumbe ndo hivyo, kuanzia saa 10 waga kuna setup nzuri kweli kama ulivyosema.
Yes, saa 10 Kwa kipindi ambapo nikiwa addicted kutrade Tokyo session saa 10 kamili, ile candle ya saa 10 kamili waga inaanza na movement nzuri tu. Okay, nilikuwa nasema jana, okay, tuanze sasa rasmi kwamba jana tulikuwa tukitazama kuhusiana na shapes mbalimbali tukiwa na kipengele chetu ambacho tulikuwa tumekiita balance is not a shape. Tukawa tumesema sasa inaweza ikawa symmetrical triangle, balance inaweza ikaonekana kama rectangle, balance inaweza ikaonekana kama triangle ambayo ni ascending, ikaonekana kama triangle ambayo ni descending, ama hata broadening structure inatanuka tu kwa mbele, ama ikaonekana ni irregular rotation. Nikakwambia irregular ndio soko lenyewe, kwa sababu sio kila wakati utapata perfect geometry, utapata umbo ambalo ni perfect kabisa, ukasema sasa soko lako litakuwa trapped humo. Hapana. Nikasema kwamba kikubwa ambacho nikakisema kama rule, do not trade the shape, read the auction behavior behind the shape. Read the auction behavior behind the shape. Ndio nikasema kitu muhimu zaidi kuliko hata hiyo shape yenyewe. Fikiria soko limekupa shape ya triangle, maana yake kuna trend line labda juu na trend line chini. Tunategemea sasa pale ambapo zinapokutania market ita break either juu ama chini, lakini huko kubreak sasa, je, ni expansion? Je, tunaweza kusema expansion imeanza? Sio lazima, kwa sababu broader auction high ama broader auction low inaweza ikawa bado ni ile ile, ama accepted territory inaweza ikawa bado ipo kwa chini ya hiyo triangle yako ambayo imevunjika. Kwa hiyo triangle breakout sio balance breakout. Hicho ni cha muhimu sana. Triangle breakout sio balance breakout. Wanaona maumbo hayo Wakiyafanya sana, hasa wale ambao ni gurus wa wanaposti kule Facebook, anakuchorea labda gold imemaliza triangle sasa, imetoka kwa nje, imechomoza mbele ya ile triangle, anakuonyesha kwamba sasa tunaanza breakout juu, lakini siku inakuja kuisha, ngoma imeenda hata chini. Kwa hiyo issue sio kwamba maumbo hayana umuhimu kama nilivyosema jana, isipokuwa chenye umuhimu zaidi ni kile ambacho kimesababisha hilo umbo. Kwa hiyo ni kosa kupredict tu kwamba breakout hii kwa sababu ni ascending triangle basi na breakout ikavunja kwa juu ukaassume kwamba ni bullish. Tunatakiwa kuona kama auction inafanikiwa kuondoka kwenye accepted territory kweli, na sio kuvunja line tu, hatutrade hizo line. Kwa hiyo sasa tukitengeneza kama hierarchy ya Kim, hierarchy ya Kim. Sasa nikiandika Kim tu tuandike hivi hivi, Pasco spelling za hierarchy ni nini kweli? Hierarchy, hierarchy.
Hierarchy.
Ehe.
Hivyo hivyo.
Hierarchy ya Kim tukiweza sasa kuitengeneza kitu ambacho kitakusaidia pale unapoona shape, tumia hierarchy hii. Cha kwanza kabisa tuweke ni auction state. Auction state. Sijaandika namba hapa. Cha kwanza kiwe ni auction state. Je, ni balance au ni expansion? Tulisema auction state ni mbili. It is either balance or expansion. Market umefungua chati yako, cha kwanza kuitazama ni hiyo, ni balance ama ni expansion. Na cha pili sasa, kitu cha pili cha kujiuliza ama cha kuzingatia kuweza kukiona ni kufahamu sasa, je, ni rotational behavior, rotational behavior. Rotational behavior kuweza kutujibia swali gani sasa? Je, ninachokiona naona behavior gani? Naona ni contracting au expanding au naona stable? Market iko stable.
Naona labda market iko kwenye state ya expansion. Nilikwambia kwamba expansion inatupa price discovery, inatafuta mahali gani sasa ambapo buyers na sellers watakubaliana waweze kufanya biashara. Lakini hiyo expansion inaweza ikawa ni bullish ama ni bearish. Nikasema direction sio kitu cha kwanza. Yes, direction ni kitu kizuri, lakini sio kitu cha kwanza. Hiyo expansion imebeba nini ndani yake? Imebeba behavior gani ndani? Kuna behavior gani ndani ya hiyo expansion? Je, market hapa ilikuwa kwenye expansion, kutoka hapa hadi hapa ni expansion, hapa hadi hapa ni expansion moja, lakini kutoka hapa hadi hapa kuna behavior tofauti. Hapa tunaanza compressing, inafanya compression hapa. Kwa hiyo inaweza, yes, ikawa ni expansion, lakini ikawa imesimama kwanza. Inaweza ikawa ni ka triangle, lakini ambako sio significant, ama ikawa ni ka balance ambako ni kafupi sana. Huwezi ukasema kwamba sasa market imeanza rotation. Candle tatu tu, huwezi ukasema hii ni rotation, sasa hii ni state mpya. Inaweza tu ikawa ni ka pullback, market imesimama kidogo, imepumzika kidogo, ikiwa kwenye expansion. Kwa hiyo umemonitor, unaifuatilia hiyo shape kuweza sasa kuidefine market kwa undani zaidi. Yes, tuseme labda ilikuwa ni auction state, tuseme ilikuwa ni balance, lakini hiyo balance ikoje? Hiyo balance labda inaonekana sasa inaanza contracting, kwamba ni juu chini juu yani vinazidi kubana, ama market imekuwa kwenye balance, umedefine kwamba ni balance, lakini ambayo ni expanding, broadening, inazidi kutanuka chini zaidi, juu zaidi, chini zaidi, juu zaidi. Je, balance yako hiyo ikoje? Inatupeleka kwenye hierarchy nyingine ambayo ni ya tatu, ambayo ni symmetry. Tunatazama symmetry. Symmetry ya ngapi? Ya tatu. Sorry. Hapa hatukuweka namba, ilikuwa ni ya pili. Je, tuchukulie hiyo shape ni balance.
Balance gani ambayo labda ni rectangle kama hivi. Ikiwa ni symmetry, tunataka kuona sasa, je, ni symmetry ama ni asymmetry? Symmetry ama ni asymmetry? Kama ni symmetry, maana yake hii balance, hii rectangle inapewa uzito sawa wa participation. Sorry, huenda nasinzia. Inapewa uzito sawa wa participation kwamba market kote inatumia muda sawa juu na chini. Kwamba triangle yetu ukiigawa mara mbili hapa, nusu ya juu, nusu ya chini, market kote inatumia, inatupa uzito sawa. Lakini kama ni asymmetry, kwamba inawezekana kabisa yes ni balance, lakini muda mwingi inatumia labda chini huku, maana yake balance yako value inazidi kuhamishiwa kwa chini. Itatusaidia nini hii kujua market pale itakapokuja kubreak eneo ambalo ilikuwa na participation kubwa, italizingatia hata pale itakapofanya retest. Ni triangle balance yako. Je, sorry. Je, hapa katikati je, sasa sijui ndio balance yenyewe sijaichora vizuri. Je, muda mwingi inafanyia huku au inafanyia huku? Symmetry ama ni asymmetry? Kote inakupa uzito sawa. Kwa hiyo issue sio tu naona umbo fulani, lakini ndani ya hilo umbo, je, kuko sawa? Kuna uzito sawa? Kwa sababu nimekuambia hata participation yake I mean, hata pale market inapokuwa imeondoka, eneo hilo lenye uzito mkubwa, lenye participation kubwa, market italikumbuka zaidi. Kwa hiyo symmetry ama asymmetry inakupa pia kuweza kujua sasa kwamba yes ni balance, naona ni balance, lakini kuna upande mmoja unaelemea, kama ilivyo ascending triangle, tunaona kwamba inatupa umbo ambalo sio symmetry. Hapa imetengeneza ka balance ambako ni symmetry. Ukiangalia kote pande zote ziko sawa, lakini sio kila wakati utapata shape nzuri kama hiyo.
Muda mwingi market haitakupa hicho kitu. Kwa hiyo tumezingatia hii ilikuwa inashuka, lakini mishuko katika hali tofauti tofauti. Ilishuka kwa kucompress, ilishuka kwa juu chini, ilishuka kwa imbalance. Ndio maana nikakwambia kwamba candle kubwa haimaanishi sasa ndio pressure. Baada ya candle kubwa kuliko huku ikasimama, lakini maeneo sasa yale ambayo yalipata participation kubwa, market itayazingatia. Ukitazama hapa kulikuwa na participation kubwa kuliko hapa. Kwa hiyo pullback yetu hii hapa, tukiangalia look back huku, maeneo haya lazima macho yako yaanze kuyaona sasa kwamba yes, inafanya pullback, lakini maeneo yangu haya yana umuhimu kabla hata ili eneo ambalo ni currently halijafikiwa, lakini huku kushoto unakuwa unaangalia. Kwa hiyo market imefanya pullback, lakini huku sasa haya maeneo yaliyokuwa na participation yataishughulisha. Lakini hii nimemark kama zone. Ndani ya zone kuna nini? Ndio huko unaanza kuangalia, kuna shadow, tuna shadow hii hapa, tuna shadow hii ambayo sasa ni ngumu kweli kuweza kubisha, ama mtu akikwambia, ngumu kukubali mtu akikwambia kwamba market inafanya vitu random, kwa sababu inafika, unaona reaction yake, unaona response yake. Imefika kwenye first level, tumeona reaction. Itakapofika huku tena tunatarajia reaction. Itafika kwenye third level, kwenye equilibrium hapa ya hii shadow, reaction. Kwa hiyo kama haikurudishwa na lower boundary, kama kweli market inataka kurudi lower boundary ama first level ama center ama third level, zote unahitaji kuziona zikikupa reaction, zikiipa reaction hiyo market. Pale sasa ndipo unaposoma behavior kwa uhalisia kwamba je, market kama ni pressure, nilikwambia pressure tutaitest zaidi pale kwenye kikwazo. Ikifika kwenye kikwazo ndipo sasa lakini hapa sasa umbo letu lina kazi tena hapa iliporudi. Baada ya kurudishwa umbo letu nalo lina kazi sasa juu na chini, kwamba imebeba nini tena. Tuweke tena alama juu na chini. Kama tuko down trend, hili umbo letu sio sasa la kubuy, ila ni kwa ajili ya kuona ikilishinda. Ila kama tuko down trend, umbo la kubuy, umbo la kusell manake ni hili huku participation iliyokuwepo, kwamba sasa wale trapped behavior, trapped participant wataanza kuondoka kwa sababu waligundua makosa yao. Kwa hiyo inapokuja inakusaidia sasa kusoma pressure kwamba inafika sasa, je, inashinda? Kwa sababu ikijilegeza itarudishwa juu. Kwa hiyo ya ngapi sijui tumefika ya tatu. Ya nne katika umbo lako sasa, hierarchy ya nne tunachokisoma ni nini? Tunasoma participation.
Mwalimu, umeelezea symmetry, nani symmetry hujaelezea hiyo.
Eh? Sio kwamba ulikuwa unasinzia Katunzi.
Nani symmetry au mimi Je, nilisinzia au nimefanyaje mtu wangu hata sielewi.
Si nimechora hadi maumbo haya hapa nikielezea symmetry.
Nani symmetry yenyewe simesema imegawanyika mara mbili.
Eh?
Symmetry umesema imegawanyika mara mbili.
Hebu nani vizuri unasema? Hebu fafanua vizuri.
Symmetry umesema symmetry imegawanyika mara mbili na yenyewe ama?
Eh? Nikasema symmetry, unajiuliza ni symmetry au asymmetry?
Ndio.
Kwanza symmetry tuanzie hapo, ni nini? Okay.
Symmetry tumesema tunaangalia
Narudia, nahisi labda hukunipata vizuri. Kitu kikiwa symmetry. Yes, Pasco.
Mwalimu, umesema symmetry au unsymmetry ni nini?
Eh.
Symmetry ni yale maumbo ambayo yanatoa nanili yanafanana tuseme, yani kwamba lina shape ambayo inaeleweka, alafu unsymmetry ambayo hayana shape inayoeleweka.
Yes, kwamba symmetry kwamba hata binadamu tukikugawa mara mbili kuanzia pale kwenye uso, kwamba upande mmoja una jicho na upande wa pili una jicho, tukakugawa hivi, viungo vyako vyote vitakuwa viko mara mbili mbili, ni sawa?
Ndio.
Lakini kama ni asymmetry kwamba huku kuna macho mawili, huku kuna jicho moja. Nikawa naongelea participation kwamba hii triangle nimeigawa mara mbili. Je, katika kuigawa mara mbili nachotaka kuona, je, participation juu na chini kuko sawa? Market inajenga kibanda labda huku kuliko huku. Kama ni timu tuchukulie, ni timu uwanja, kwamba tunasema hii timu inachezewa nusu uwanja, wachezaji wako mbele, wako upande wa pili wa mpinzani wao, hakuna ule usawa. Nikasema triangle hii hapa tuseme ascending triangle ama descending triangles ni asymmetry, kinyume cha symmetry, kwamba upande mmoja unainuka ama upande mmoja unalala, lakini inaweza ikawa ni symmetry triangle ambayo kote inafanya sawa, ila ascending triangle ina upande mmoja unazidi kuinuka. Sikusema hayo, Katunzi?
Sawa.
Hmm? Huenda sio swali lako hilo, nimejibu tofauti labda.
Nimeshakuelewa hapo tayari.
Umenielewa eh? Kwa hiyo symmetry sio kitu cha Labda kuna kitu cha ajabu sana, ila tu wewe unachotaka kumonitor kwamba je, umbo langu linagawanyika mara mbili ama kuna upande mmoja ambao ndio unapata participation kubwa. Kwa hiyo unaliangalia shape lako katika mfumo huo. Cha nne ni nini sasa? Cha nne ni participation yenyewe sasa. Participation. Katika participation unachohitaji kuona ni nini? Nani ana response? Nani ana initiate? Kwa mfano, tuchukulie una triangle ambayo ni ascending triangle kama hivi. Ukiangalia ni kwamba market inapanda, inashuka, inapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Ukiangalia kuna upande mmoja una response na kuna upande mmoja unaanzisha. Sellers hapa wana response, ila buyers wana initiate. Ndio maana ni rahisi kuweza kupredict kwamba market ikimaliza hapa itafanyaje, itabreki kwenda juu, kwa sababu upande mmoja ndio unao initiate, upande wa pili kazi yake ni kuzima mashambulizi tu, una respond. Buyers wanapandisha, sellers wanajibu kushuka, wana defend hii level, ila buyers wanazidi, kile inaposhuka wanaidakia kwa juu, inatupa higher high. Kwa hiyo inakupa sasa kujua kwamba sellers kuna level wanaidefend, kuna zone ambayo ilipofikiwa walianza kuilinda. Lakini buyers wao wanautaka mchezo, wana initiate. Lakini yote hayo hayakupi kukupa sasa, kukufanya sasa uwe mtabiri, uwe predictor. Mwisho wa siku shapes zinaturudisha kule kule kwenye kwamba tunasubiri kufahamu baada ya kumalizana breakout itakuwa ni wapi, kwa sababu balance, narudia tena, balance inakupasa usimame neutral corner, hata usiwe smart sana kwamba baada ya balance hii market itaenda wapi. Usiwe smart kiasi hicho, subiri market imalize balance, kisha ndipo yenyewe itakwambia, kwa sababu hawa sellers licha ya kwamba ni responsive participant wanaweza wakashinda. Buyers licha ya kuonekana wanautaka mchezo, mwisho wa siku wanaweza waka give up, afu sellers wakazidi kustep in zaidi na kushinda. Kwa hiyo issue nimekuambia, wewe kazi yako ni kuisoma ile shape.
Ndani yake kuna behavior gani? Kwa hiyo hata macho yako yasingejua kwamba ni shape aina gani, ila eneo, kwa mfano hapa mimi sijajua mimi ni shape aina gani hapa, ila nilichojua tu market ilisimama hapa. Ndio maana nikakwambia kwamba hapa, wakati hata bado haijapafikia, kwamba ikipafikia hapa zoni yote hii hapa, nikaimark kwa fibo nyeusi, nikakwambia zoni yote kutoka hapa hadi hapa ina kitu, market ikiwa inaipanda. Lakini nikakwambia sio tu kitu, ndani yake kuna nini? Kuna shadow hii hapa, nikaimark kwa fibo nyekundu, nikakwambia itaishughulisha market. Haijafanya hivyo. Eti Baraka, utanibishia tu hivyo.
Mwalimu, Mwalimu,
Naam.
Imekubali.
Mwalimu hapo unatutisha.
Kuna kutishana tena.
Eh, sasa kama kila ukigusa tu imo.
Lakini nikasema Hapa napo imesimama, tazama napo pameishughulisha. Sasa imefika katikati ya hii symmetrical rectangle, napo pameishughulisha. Lakini nikakwambia kama directional bias yako ni kwenda chini, upande mmoja sio kukosekana kwa kikwazo. Kikwazo kiko juu, kikwazo kiko chini. Upande mmoja unapaswa kushindwa. Encroachment, ukizitazama level za encroachment, huku imeishia lower boundary, huku imeenda center, kwamba at least market inaonekana kwenda chini na pataka zaidi, kwa sababu ingekuwa hivyo ungesimama kwenye paralysis of analysis ukashindwa kutrade sasa, kwa sababu juu naona kikwazo, chini naona kikwazo, ni vimbe na upande gani sasa? Kwa hiyo directional bias itakuongoza. Jana gold ilipiga move kama pips 2000 hivi, ndio?
3,000.
Katika kitu ambacho naweza ukajivunia, nimewahi kukufundisha ni Tokyo Range, haidanganyi.
Hazikufika elfu
Imeenda kwenye upper boundary ikasimama, baada ya hapo ikakiwasha hasa hasa yani. Nakumbuka nilikuwa njiani, nilikuwa kwenye gari, nilikuwa barabarani.
Watu wakabuy wana.
Eh?
Watu wakabuy.
Yes. Yani kitu kingine ambacho unapaswa kukifuatilia, yield hizi